Huyu ni Jemedari Saidi, ni mchambuzi na mwanamichezo wa kutokea pale kituo cha EFM Media, na zungumza naye hapa, na of course amezungumza mambo mengi sana juu ya mustakabali wa mchezaji wake ambaye pia huyu ni wakala wa mchezaji mkubwa Tanzania. Hapa namzungumzia Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula yupo chini ya management ya Jemedari Saidi na anatanabaisha na kuweka wazi juu ya sakata la kuvunja ama kuomba kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukweli uko vipi hasa kwa upande wa taarifa hizo ambazo zimeshika kasi hivi sasa katika mitandao ya kijamii? Uhalisia ukoje juu ya taarifa hizo za Aishi Salum Manula, nyota huyo wa zamani wa Azam Football Club, nyota huyo wa zamani wa Azam Football Club ambaye alikipiga kwa mafanikio makubwa sana, mwisho wa siku akasajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe kwamba ilikuwa ni msimu wa 2014 ndipo ambapo Simba Sports Club ilinasa rasmi saini ya golikipa Nyanda, huyo wanamuita wenyewe Tanzania Wani, Aishi Salum Manula, mtoto kutokea pale Morogoro, jijini Morogoro Tanzania. Of course hapa Jemedari Saidi anatoa uhalisia wa kile ambacho kinaelezea kwa mchezaji huyo Aishi Salum Manula, hali ikoje kwa upande wake. Hapana shaka anasema kwamba awali kabisa alipokea taarifa kutoka kwake ya kwamba Aishi Salum Manula anahitaji kuvunja mkataba ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni kutokana na mwendelezo mbovu ama mwendelezo mbaya wa performance ndani ya klabu hiyo, kitu ambacho yeye binafsi anasema kwamba kilimshtua kwa namna moja ama nyingine kuona mchezaji wake ambaye amemlea na amemkuza katika misingi ya soka kwa muda mrefu anafanya maamuzi magumu ya kuvunja mkataba kwenye klabu kubwa kama Simba Sports Club. Lakini Jemedari Said anasema ya kwamba majibu pekee ambayo alimpatia Aishi Salum Manula ni ya kuwa mvumilivu, avumilie na aendelee kuishi kwa kustahimili hadi pale ambapo mkataba wake utatamatika ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho pia kwa mara nyingine Aishi Salum Manula alionekana kuwa hayupo pamoja na yale ambayo aliyazungumza Jemedari Saidi. Alikuwa kama of course alimuitikia ni ndio, lakini hakwenda kuyafanyia kazi. Badala ya wiki mbili tatu, Aishi Salum Manula alinasa tena katika viunga ama aliingia tena katika ofisi za Jemedari Saidi na kumwambia kwamba nahitaji kuvunja, nahitaji kuondoka Simba Sports Club, sina tena of course moyo wangu na hali yangu kiujumla haipo tena Simba Sports Club, hivyo basi nahitaji kuvunja mkataba ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ushauri wa Jemedari Saidi ulikuwa vipi? Yeye alichokumwambia ni kwamba andika barua rasmi, ukishamaliza kuandika barua rasmi nipatie hapa niipitie, nikishaipitia basi wewe na mimi tutakwenda moja kwa moja kwa CEO, mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Imani Kajura, ili kwenda kumwasilishia barua hiyo na pengine waweze kuifanyia kazi, tuone namna gani ambavyo tunaweza tukafix ama tukasolve changamoto hii. Na kimsingi hilo ndilo ambalo sasa hivi linaelekea kufanyika, na uhalisia ni kwamba ni kweli Aishi Salum Manula ameamua kuandika.